Jamii Media, karibu tukuhabarishe.
Huyo mimi. Hey. Aja, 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 aja. Hey. Hey. Another blessing. Hey. I never worry. Yes. Yes.
Ni katika mahafali ya tatu ya wanafunzi wa awali shule ya Favour Pre Primary and Secondary School iliyoko kata ya Kihonda Azimio, mtaa wa Msimamo, manispaa ya Morogoro, yaliyofanyika shuleni hapo tarehe 24 Novemba 2024. Mgeni rasmi katika mahafali hayo ambaye ni Assistant Inspector Zuena Mwita kutoka Jeshi la Polisi mkoa wa Morogoro, kitengo cha polisi jamii wilaya, akatumia nafasi hiyo kuwasihi wazazi juu ya suala zima la malezi bora kwa watoto pamoja na kujikita zaidi katika suala zima la kuwalea katika njia sahihi za malezi zitakazowasaidia katika ukuaji na mustakabali wa maisha yao ya hapo baadaye.
Ni mzazi kama mlivyo ninyi. Wazazi wengi tuko bize na utafutaji. Tunatafuta sana kuliko kuthamini tunaowatafutia. Unapotoka kwenye utafutaji, hakikisha unapofika nyumbani, jitahidi kuwa na jirani na mtoto wako. Walau uweze kujua kwa siku hiyo ambayo wewe unakaa naye chini, amefanya nini, amesoma nini, amecheza na nani, aina gani ya mchezo aliocheza, lakini rafiki zake ni kina nani kule shuleni, anapokuwa shuleni wanazungumza vitu gani. Haya ni mambo ya msingi sana kwenye malezi. Watoto wetu wengine wanakalili lugha ambazo sisi hata wazazi hatuzitamki majumbani kwetu, kwa sababu watoto wanaocheza nao shuleni huenda wana tabia ambazo hazina tija. Ukijua mtoto wako rafiki yake ni nani, ni rahisi kumcontrol ama kumzuia asiendelee na urafiki na yule ambaye unahisi ni tatizo kwako. Wazazi, swala la ulinzi na usalama kwa watoto wetu ni jukumu kubwa na ni jukumu la msingi sana kwetu sisi. Mtoto unapomwacha nyumbani, usitegemee kwamba nimemwacha na dada wa kazi. Ukirudi nyumbani, jitahidi kujua ameshindaje. Kwa mfano weekend hizi, Jumamosi na Jumapili, sisi tunakwenda kutafuta, lakini tunaacha watoto nyumbani. Hawa watoto wanashindaje pale nyumbani? Wanakula kwa wakati, wanacheza kwa wakati? Watoto, je, na sisi tunaishije na wale wadada wa kazi? Tunawathamini ili athamini mtoto wako? Tunawaheshimu ili waheshimu watoto wetu? Kuna tabia nyingine watoto wanazipata kutokana na malezi ya wale wadada wa kazi pale nyumbani. Kwa hiyo niombe wazazi tuwajibike, tusiwaachie hili jukumu mwalimu peke yake. Mwalimu anafanya nafasi yake, na wewe mzazi fanya kwenye nafasi yako.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa shule ya Favour Pre Primary and Secondary School, Daktari Momole Kasambala, akaeleza vipaumbele vinavyotolewa katika shule hiyo juu ya kuhakikisha wanafunzi wa shule hiyo kuanzia awali, msingi na sekondari, namna wanavyokuzwa kitaaluma na kulelewa katika maadili yaliyo sahihi katika mazingira mazuri yanayomfanya mtoto akue kwa kujifunza kwa nadharia pamoja na vitendo.
Mheshimiwa mgeni rasmi, shule inaendesha klabu mbalimbali za masomo kama za lugha ya kigeni, computer science, mapishi, kilimo endelevu mazingira, science na mathematics. Shule za Favour awali, msingi na sekondari zina maktaba pia yenye vitabu mbalimbali vikiwemo vya stadi za kazi. Tunaandaa utaratibu utakaowezesha jamii inayotuzunguka kutumia maktaba hii. Ndugu wazazi, walezi na wageni waalikwa, napenda kuchukua nafasi hii kuwashukuru sana kwa kushiriki nasi katika mahafali haya ya tatu ya shule ya awali ya Favour, na niwakaribishe sana sana kujiunga na shule yetu ya Favour awali, msingi na sekondari. Karibuni sana kwa malezi bora ya elimu bora, malezi bora, elimu bora, chakula bora na mazingira bora ya kujisomea. Basi tunapaswa kuendelea kuwekeza katika elimu ya watoto wetu ili iweze kuwa nguzo ya mafanikio yao baadaye. Tunawataka watoto hawa waendelee kujivunia elimu yao na kujitahidi daima kutimiza ndoto zao.
Naye mkuu wa shule hiyo Bwana Emmanuel Ibrahim akatumia nafasi hiyo kueleza mafanikio ya shule hiyo kwa kipindi kifupi kutoka kuanzishwa kwake, ambapo ameeleza kuwa uwekezaji mkubwa uliofanyika katika shule hiyo ikiwemo miundombinu bora, madarasa, mazingira bora ya kujifunzia pamoja na walimu bora Ni matarajio ya kuhakikisha shule hiyo inakuwa bora kitaaluma pamoja na malezi mkoani Morogoro na nchi nzima kwa ujumla wake.
Mafanikio haya tunayaona si kama hadithi. Mbele yetu ipo shule ya msingi, lakini ukivuka barabara ipo shule ya sekondari. Hii inaonyesha ni kwa namna gani maono makubwa aliyobeba mkurugenzi wetu yanahitaji utekelezaji, yanahitaji ushirikiano si tu wa walimu bali wa majirani, wananchi wanaotuzunguka pamoja na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu mgeni rasmi, shule yetu imekuwa na malengo ya muda mrefu ya kitaaluma kama vile kuongeza ufaulu mpaka kufikia daraja A kwa mwanafunzi mmoja mmoja katika mitihani ya ndani na nje. Lakini pia kutengeneza mazingira rafiki ya ufundishaji kwa kuhakikisha uwepo wa rasilimali zote muhimu kama vile vitabu, maktaba, maabara, mabweni mazuri, kompyuta za kutosha, madarasa, chakula bora, usafiri kwa ajili ya wanafunzi, nidhamu pamoja na ulinzi kwa watoto wetu, vifaa vya michezo na uwepo wa extracurricular activities kama vile klabu mbalimbali za masomo pamoja na shughuli tofauti tofauti za kuwafundisha watoto wetu kazi za mikono. Kama nilivyosema kwenye kauli mbiu yetu ni kulea ubunifu. Tunalea ubunifu na baadhi mmeona watoto wakionyesha ubunifu na talanta walizopewa na Mwenyezi Mungu pamoja na vile ambavyo walimu wetu mahiri wamewafundisha. Kwa hiyo hayo yote ni miongoni mwa malengo ambayo shule yetu nzuri ya Favour imekuwa nayo.
Mmoja wa wahitimu wa awali katika mahafali hayo akasoma risala mbele ya mgeni rasmi na kumweleza mambo muhimu wanayojifunza shuleni hapo sambamba na mazingira bora yanayowawezesha kujifunza kwa bidii.
Guess we want to say a big thank you to our wonderful school administration, teachers, drivers, cooks, security guard and parents for creating a happy place to learn. You taught us not just subjects, but also how to be kind and work together.
Katika mahafali hayo ya tatu kufanyika shuleni hapo, wanafunzi wa madarasa mbalimbali wa shule hiyo wakaonyesha maarifa mbalimbali wanayojifunza kutoka kwa walimu, bila kusahau vipaji mbalimbali walivyonavyo ambavyo vinaendelea kukuzwa shuleni hapo.
Hey. Ah, yeah, hey. We. Safi sana.
Nasoro Abeid, Jamii Media, karibu tukuhabarishe.
Studio.